Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia kutazama runinga ya TV47. Karibu kwenye sehemu yetu ya kipindi cha Elimu na Walimu. Hii leo mtazamaji, tunaangazia iwapo wanafunzi watakuwa tayari kwa mitihani ya kitaifa ambayo ni KCPE na KCSE. Na sababu ambazo zinafanya tuweze kuangazia swala hili ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu imesema kwamba tarehe hizi hazitabadilika au kufikia sasa hawajafanya maamuzi ya iwapo wataahirisha tarehe hizo, na vilevile pameweza kuongezwa siku kadha wa kadha kwa likizo ya wanafunzi. Na studioni mtazamaji, kupitia njia za mtandao nitakuwa naungana na Jonathan Wesaya ambaye ni mtaalamu wa elimu pamoja na mwalimu Otoa Sifuna ambaye anafunza shule ya M-Pesa Academy. Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante.
Naam.
Naam, asante. Kwanza kabisa nianze na Bwana Jonathan Wesaya, iwapo unanipata, kwa mtazamo wako unadhani ya kwamba wanafunzi watakuwa tayari kwa mitihani ya kitaifa?
Asante Kilemi kwa kuwa nami leo.
Naam.
Kabla tuzungumzie mambo ya mtihani, kuna maswali manne ambayo kama taifa yafaa tuyajibu ikiwa tunataka kushughulikia janga hili kwenye sekta ya elimu.
Naam.
Swali la kwanza, tumeweka mikakati ya kutosha kumudu hali ya akili ya wanafunzi na walimu na wafanyikazi wa shule ambao hawajawahi shuhudia jambo kama hili?
Naam.
Tunawashughulikia vipi? Jambo la pili, mwalimu anayefunza amepewa mafunzo yanayofaa na ana ujuzi wa kushughulikia elimu wakati wa dharura kama huu. Jambo la tatu ni vipi tunaweza kuzuia watoto kupoteza yale mafunzo ambayo tayari walikuwa wameyapata, wasiyapoteze. Na jambo la nne ni kwamba Kenya ilivyo, kuna hali isiyokuwa ya usawa.
Naam.
Kwa kimombo wanaita inequity. Sasa tunaweza kuyashughulikia haya mambo kwanza kabla tuzungumzie mambo ya mtihani.
Ya mitihani. Naam, na niulize Bwana Jonathan, iwapo unanipata.
Tukiweza kuyashughulikia inakuwa vyema kwenda kwa mtihani.
Halo?
Hello?
Naam, nasema iwapo unanipata umeweza kuzua kauli nzuri kabisa, lakini kabla sijamhusisha Mwalimu Otoa, ningependa tu uweze kujibu swali ambalo wewe mwenyewe uliweza kuuliza. Je, serikali imeweka mikakati ambayo inastahili?
Nadhani sivyo.
Naam.
Sivyo mikakati ambayo serikali imeweka, na hapa ninayo nakala ya mwongozo ambao Wizara ya Elimu imeweza kutoa kushughulikia janga hili kwenye sekta ya elimu, na kuna upungufu mwingi ambao hautatusaidia kwenda mbele.
Naam.
Aha.
Asante sana Bwana Otoa, iwapo unanipata, kwa mtazamo wako, tumeona ya kwamba mtaalamu wa elimu Jonathan Wesaya ameweza kuzua baadhi tu ya kauli. Je, wanafunzi kufikia wakati ambapo mtihani umeweza kuratibiwa watakuwa wako tayari kisaikolojia, watakuwa wamemaliza silibasi kwa mtazamo wako?
Naam, asante Bi Kilemi.
Naam.
Ningependa pia kuchangia nikisema kwamba naam, mimi kama mwalimu najua kwamba walimu wa nchi hii tukufu ya Kenya ni walimu wachapakazi. Tulipokuwa kabla ya janga hili la corona, Bi Kilemi, tulikuwa na mwezi mmoja shule zifungwe. Kwa hivyo ukijumuisha mwezi mmoja uliokuwa umebaki na huu mwezi ambapo tumekuwa na hili janga la corona, itakuwa ya kwamba ni miezi mbili iliyokuwa pengine imepotezwa katika taratibu za shule.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, kwa sababu mimi huwa mwalimu ninayefikiria kwamba sina mafikiria hasi, mimi hufikiria kwamba Huenda kama Mungu ataturehemu hili janga liweze kuisha kabla ya mwezi wa June, shule zifunguliwe mnamo June, basi sina tashwishi katika moyo wangu kwamba wanafunzi wataweza kukava ile syllabus iliyopo na mtihani ukaweza kufanywa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa haraka tu ningeweza kusema kwamba kuna intervention ambazo zinafanyika sasa hivi, Bi Kilemi, kule nyumbani.
Ehe. Naam.
Wanafunzi hawajaketi tu. Kuna masomo katika mitandaoni na digital platforms.
Naam.
Ndiyo Bwana Wesaya amesema ya kwamba kuna si kila familia hapa nchini inaweza afford wifi, ikaweza ku afford laptop na utapata kwamba kama kulikuwa na changamoto ningeweza kutia kwenye serikali, ile laptop project kama ingekuwa implemented ingekuwa ya manufaa sana.
Naam. Bila shaka. Aha. Naam, asante sana Bwana Otoa.
Lakini kabla hata sijamalizia, naam.
Naam, nasema namuona Wafula Kayota kwenye mtandao anasema mjadala ni mzuri kabisa. Anasema ila maoni yake ni kwamba exams will be done but not within the normal examination period. It will be pushed. Magoha is just playing a hard ball, but we all know he will change those dates. It's only the logical way. Bwana Wesaya, unadhani ya kwamba maoni ya Wafula Kayota ni maoni ambayo tunaweza tukakwenda nayo kwamba waziri wa elimu anajaribu tu kucheza shere au kwa Wakenya kwamba tarehe hizo zitabadilika bila shaka?
Kwangu mimi sioni mbona Wakenya tunashughulikia mtihani kwa dharura sasa.
Aha.
Mwaka 1997 mimi binafsi nilikuwa mtahiniwa.
Naam.
Nilikuwa kidato cha 4. Kulikuwa na mgomo wa walimu ambao ulianza kwenye muhula, ulianza mwezi Septemba tulipokuwa tunafungua shule. Mwezi Septemba hadi Moi Day tarehe 10 mgomo ulikuwa unaendelea.
Naam.
Kwenye sherehe za hafla nzima ya Moi Day ndio rais marehemu Moi alipotangaza ako radhi kuanza kuzungumza na chama cha walimu ili awasikize na ashughulikie ombi lao la mishahara. Shule nyingi, nilikuwa nasoma magharibi mwa Kenya, shule nyingi zilikuwa zimesoma.
Naam.
Tulikuwa mbali na shule kwa muda ya zaidi ya mwezi mmoja. Mtihani haukuhairishwa.
Naam.
Sisemi hali tulionayo inafanana na ile, lakini wakati tumeanza kubadilisha mtaala nchini Kenya, jambo ambalo serikali imekuwa inatumia kuwashawishi umma limekuwa kwamba 844 imekuwa inazingatia mitihani sana.
Naam.
Tunataka kutoka sehemu hiyo tuanze kuwashabikia talanta za wanafunzi na mambo mengine yanayohusiana na
Naam. Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Kidogo nadhani tumepata tashwishi ya mitandao, lakini Bwana Otoa, iwapo unanipata, naona kwamba kama taifa mara nyingi tumeweza kuweka akili zetu kwenye mitihani.
unahusu.
Ina maana kwamba kama taifa au kama sekta ya elimu hakuna njia yoyote ile ambayo tunaweza tukatumia kuhakikisha kwamba tunafuatilia jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanafanya shuleni. Ni mitihani tu.
Naam, Bi Kilemi, swala hili la corona limetufunza lessons nyingi sana, ikiwemo sisi katika sekta hii ya elimu kuweza kwenda back to the drawing board, tujiulize kuna njia zinginezo za assessment au evaluation tunazo pengine tuzitie katika darubini na tuone kwamba zitasaidia.
Naam.
Katika masuala ya elimu utapata kwamba kuna aina mbili za evaluation au assessment, Bi Kilemi. Kuna ile hali ya kumuevaluate mwanafunzi anapoingia darasani hadi atakapomaliza muda wake, inaitwa formative assessment.
Naam.
Na pia kuna sasa hizi mitihani ambazo tutasema ni KCPE na KCSE ambazo huwa zinakuwa administered mwishoni, zinaitwa summative evaluation.
Naam.
Kwa hivyo janga kama hili na pia majanga mengine ambayo kwa kimombo tunaweza sema kwamba they are unforeseen by human nature, zimetufunza ya kwamba lazima tuangalie mbinu zingine kama vile formative evaluation. Mtoto anapoingia shuleni hivi, walimu wana ratiba, wana records ambazo wanafunzi katika njia zinginezo. Na siangalii tu kwamba tukue tunaangalia wanafunzi kwa masuala ya kiakili au kwa kimombo wanasema cognitive ability peke yake, katika michezo, katika densi, na kwa kimombo wanasema when push comes to the shove.
Naam. Aha.
Iwapo swala hili la corona, Bi Kilemi, litazidi, huenda sasa walimu wakatoa kwenye rekodi hayo marks yenye walikuwa wakipea hao wanafunzi na wakasema kwamba sasa tukue tutabulate sasa average score na hawa watoto wezi.
Naam.
Wacha nikuambie kitu moja, Bi Kilemi. Hata wanafunzi wale wanaotusikiza sasa hivi walioko kwenye standard 8 na form 4, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye yuko tayari kurudia darasa la 8 au kidato cha 4.
Naam.
Na pia angalia
Naam, shukrani sana Bwana Otoa. Nataka nimhusishe Bwana Wesaya naye aweze kutupatia kauli yake. Kuna taarifa ambayo tulipeperusha hapo awali tukiuliza iwapo mtaala wa CBC ungali hai au iwapo ungali unatekelezwa, haswa wakati huu ambapo wanafunzi wamelazimika kufanya masomo kidijitali. Je, unadhani ya kwamba wakati ambapo wanafunzi wanafanya masomo kidijitali kupitia tarakilishi, kupitia rununu, kupitia televisheni, wanaweza kupata fursa ya kujihusisha moja kwa moja na kuweza kukuza talanta zao? Wesaya.
Nadhani hatuko tayari na mfumo huo kwa jumla. Haukuwa umewaandaa walimu kutekeleza jambo hili ambalo tumejipata ndani.
Naam.
Linalofanyika kwa sasa, walimu wengi akiwemo ndugu yangu, rafiki yangu Otoa, wanawashinikiza wanafunzi nyumbani kufanya mitihani kwenye WhatsApp groups, kwenye Google Docs, wanaweka pale mitihani.
Naam. Naam.
Nahusika kwa marefu na mapana kwenye sekta ya elimu. Mimi ni msimamizi wa bodi wa shule ya upili. Mimi ni mzazi, nina watoto wangu wako shule ya upili na wengine wako shule ya msingi. Ninachokipata kutoka kule ni kwamba walimu wanatuma mitihani. Wanatuma mitihani ambayo wanataka mimi kama mzazi nisimamie watoto wafanye, lakini sijui ni nini wanafunzi hao wanasoma.
Naam.
Ingekuwa vema na rahisi kwetu sisi sote kama mwalimu Otoa angemtumia mtoto wangu wa darasa la pili lengo la somo la juma hili.
Naam.
Aniambie mwanafunzi yafaa ajue mambo ya usafi. Nikiwa na mtoto wangu jikoni ajue kuosha vyombo, naweza muandikia mwalimu ujumbe, nimemwambia lengo hilo mtoto ametimiza.
Naam.
Lakini kumfanya mtoto afanye mtihani wakati huu, na ni mtihani mmoja baada ya mwingine, na akili zao hazijatulia.
Ehe. Naam.
Yale mambo tunayowapitia sisi watu wazima pia yanawazonga hawa watoto, lakini kwa sababu hawawezi kuyaeleza tunayapuuza, lakini wamezongwa.
Kimawazo. Naam.
Na ningependa Wizara ya Elimu wakati huu isiwe inazungumzia mtihani.
Naam.
Mtihani unaweza fanyika hata mwaka ujao.
Kwa hivyo tunaweza tukapeleka mtihani hadi mwaka wa 2021. Bwana Sifuna, iwapo unanipata, ameweza kuzua kauli kwamba mtihani tunaweza tukafanya hata mwaka ujao. Iwapo tutapeleka mtihani mwaka 2021, athari katika kalenda au ratiba ya masomo itakuwa vipi?
Natofautiana na ndugu yangu Wesaya ambaye namheshimu sana, amebobea sana katika masuala ya elimu, lakini pia ajue ya kwamba hawa wanafunzi wanapokuwa shuleni wanakuwa Ulikuwa ulibadilisha spellings. Wanakuwa, kuna kitu kwa psychology inaitwa growth and development. Na utapata kwamba mtoto anapokuwa katika kidato cha 4, Bi Kilemi, amekuwa ni mwenye amefika kiwango cha kukomaa. Ni mwaka tu mmoja hivi, wengine wanafikiria jinsi watakavyopata National Identification Card. Na vile vile mtoto, imethibitishwa kwamba mtoto anapofika kiwango fulani cha umri, huenda masomo yakaweza kumtatiza au akakuwa, kwa kimombo wanasema out of place.
Naam.
Kwa hivyo tujue kwamba pia wanafunzi wetu wanakuwa. Pili, nilizungumzia kwamba katika haya masuala yote kuna kitu inaitwa kwa kimombo transition. Na unapo stagnate class moja au kwa kimombo wanasema cohort, ikaweza kufeli au isiweze kusonga mbele, inaathiri mfumo wote wa elimu.
Naam.
Kutoka chekechea hadi chuo kikuu au vyuo vikuu.
Naam.
Kwa hivyo na sio kwamba kuathiri tu katika hali ya kimasomo, pia vile vile Bi Kilemi ujue kwamba wazazi pia wamelipa karo. Na wengine wanajiuliza, je, tutalipa karo tena mwakani iwapo maoni ya ndugu Wesaya yanaweza kuwa ni yenye kustahimili uzito.
Naam. Naam.
Mimi kama mwalimu.
Asante sana Bwana Otoa, na napenda sana ulivyozua kauli ya wazazi, iwapo wengi wameuliza mitandaoni iwapo karo ambao walikuwa wamelipa ya muhula ya kwanza itarejeshwa kwao.
Naam.
Na nataka niweze kumhusisha Bwana Wesaya ambaye vile vile aliweza kutueleza kwamba ni mzazi, ana watoto katika shule za upili. Sasa ukizungumza kama mzazi na si kama mtaalamu wa elimu, wazazi kwa jumla wanahisi vipi kuhusiana na suala hili? Wewe kama mzazi, iwapo shule zitafunguliwa kesho au iwapo shule zitafunguliwa tarehe 5 Juni, utampeleka mtoto wako pale ukiwa na matumaini kwamba virusi hivi havitaweza kumwathiri?
Nina taharuki binafsi, kwani tumekuwa na uzembe, watu hawajafuatilia kanuni ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya.
Naam.
Nitakuwa mzazi wa mwisho kumpeleka mtoto wangu shuleni, kwa shule ya bweni kule Migori.
Naam.
Na sitamtoa Nairobi nimpeleke kule, nitakuwa mzazi wa mwisho.
Naam.
Jambo ambalo Mwalimu Otoa hataki kulizungumzia ni utenda kazi wa walimu katika hali hii ngumu. Walimu hawana vifaa vya kutenda kazi ambayo wizara inawaelekeza watende. Ninavyosema hivi, kuna shule moja ya kitaifa hapa mjini Nairobi ambayo kazi imepatia mwanafunzi mmoja.
Naam.
Mzazi amenipa habari, ametumia kurasa 750 kupiga chapa.
Naam.
Ni shule ya kitaifa. Sasa wamepewa mitihani na kazi ambazo ni kurasa 750.
Naam.
Mzazi huyo hana vifaa nyumbani vya kupiga chapa. Alikuja kwangu nimsaidie kupiga chapa.
Naam.
Ndipo nikapata hiyo habari na akanieleza, nikamuuliza, kwani unakwenda kusambaza mitihani hii wapi? Akaniambia hapana, ni mitihani ya mwanafunzi mmoja ambaye ni mtoto wangu.
Ya mtoto wake. Ehe. Naam.
Walimu na wazazi wako katika hali ngumu, na ingekuwa vema kama tungesema na kuwaambia watahiniwa kwamba tumepoteza Mwalimu Otoa, shule zilifungwa kama tumefika wiki 10, zilikuwa zimesalia wiki 4. Juma la mwisho kawaida huwa linatumiwa kufunga, sasa huwa hakuna masomo.
Naam.
Wanafunzi walipoteza majuma matatu ya kusoma.
Naam. Aha.
Tumekuwa na majuma mengine matatu ya likizo yanaelekea kuisha.
Naam.
Wizara ikielekeza nchi kwamba majuma hayo tunaweza kuyapata kwenda mbele, Shule zinaweza kuwa na badala ya kuanza saa 2:10 zinaweza kuanza saa 1:10. Badala ya kufunga saa 9:10 zinaweza funga saa 10:30, saa 11. Zinaweza fanya Jumamosi. Tunaweza kupata hayo masaa tumepoteza na mtihani ufanyishe mwisho mwakani. Badala ya Oktoba tuufanye Novemba. Badala ya Novemba tuufanye Disemba. Sidhani kuna la mno la kusukuma tuwapeleke wanafunzi ambao akili zao si razini wafanye mtihani kwa wakati huu.
Naam, nashukuru sana kwa kauli hiyo Bwana Wesaya, na tamani sana tungekuwa na muda zaidi ili tuweze kuzidi kuchanganua na kudadavua masuala mazima ya iwapo wanafunzi watakuwa tayari kisaikolojia na vile vile iwapo watakuwa wamekamilisha masomo yao ifikiapo tarehe hizo ambazo mitihani inastahili kufanyika. Lakini kwa sasa naelezwa muda umetupa kisogo, nitakuwa natamatisha mjadala kwa siku ya leo. Asante sana mtazamaji kwa wote ambao wamekuwa wakitazama. Namuona Vera Mora, Boniface Ndunda, Kosgei Jeff, Jacinta Kimweli, na shukrani kwako mtazamaji kwa kutazama. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.